Lesetemaya.
Hallelujah.
Jeleseketemas. Litokosemerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retemo. Oh, you are my God. Yosokoteremeshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takayamanda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu.
mtuliza bahari.
Funguka. Thank you, Jesus. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Achia hizo akili. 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 Kwa jina la Yesu. Ni akili kubwa na wanazing'ang'ania. Sema achia akili kubwa. Tena. Tena. Endelea. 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 Anaachia. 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 Anaachia hizo akili. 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 Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia hizo akili kubwa. Achia akili kubwa za huyu mtu. Achia akili kubwa za huyo mwanafunzi. Achia akili kubwa za huyo baba, za huyo mama. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jesus. Huyo mtu ana miguu, lakini miguu ya kikuhani. Miguu ya kikuhani. Miguu ya kitumishi. Miguu ya kitumishi. Na ina kitu ambacho ni very special. Kitu cha kipekee. Hebu kemea alafu nikuletee neno. Hebu tulia. Kuna kikao ambacho kimeanza kufanyika, hii ni siku ya tatu kwa ajili ya huyu mtu. Kikao kinafanyika hii siku ya tatu cha giza kwa ajili ya kushughulika na huyu mtu. Kikao cha giza. Leo ni siku ya tatu. Na hicho kikao ni kwa ajili ya kushughulika na huyu mtu. Hebu kemea tumsaidie. Sio kikao chepesi, kwa hiyo naomba hebu kemea. Kikao kizito.
Ni kikao kizito, kemea. Siku tatu. Wanafanya hicho kikao siku tatu. Na walali siku tatu. Siku tatu. Siku tatu. Hicho kikao kinafanywa usiku na mchana siku tatu. Siku tatu. Siku tatu. Hebu kemea. Kemea. No, bado. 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 Usichukulie kirahisi. Usichukulie kirahisi. Agenda kwenye hicho kikao si agenda nyepesi juu ya huyo mtu. Ni agenda ambazo zinamhusu mtu. Siku tatu wanajadiliana kwa habari ya mtu mmoja. My Jesus. Na kati ya kitu ambacho wanapitisha ni kwenye kifua chake, kukosa pumzi. Kati ya kitu ambacho kinaachiliwa kimoja wapo, kukosa pumzi. Hebu kemea tumsaidie. Mungu wake amekuja kumsaidia. Mungu amekuja kumsaidia huyu mtu. Mungu amekuja kumsaidia huyo mtu. Hasira ya kuzimu ni kubwa. Kuzimu wana hasira juu yake sana. Hawatafanikiwa kutimiza hadhima yao. Hata kufa huyu mtu. Hata kufa. Hata kufa. Hata kufa. Hata kufa. Hebu kemea tuikimbize roho ya mauti. Kemea. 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 Hiyo roho ya mauti naikimbiza, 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 naikimbiza kule katikati, naikimbiza kwa jina la Yesu. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti mwache, toka. Yes, inaondoka. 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 Toka kwenye kifua chake. Toka kwenye kifua. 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 Toka kwenye kifua chake. Toka kwenye kifua chake. Toka kwenye kifua chake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ondoka. Kwa jina la Yesu ondoka. Toka. My Jesus, no. Kuna mashambulizi yanayopiganwa live saa hii. Yaani ufalme wa giza unafanya kazi saa hii hivi. Hapa hivi ninavyozungumza wanapigana sasa hivi. Hebu kemea. Kemea. Uelewi, we kemea tu. Yesu wewe ni Bwana wa vita. Wewe Yesu wewe ni Bwana wa vita. Wewe Yesu ni Bwana wa vita. Oh, hebu kemea, hebu kemea. Hilo jeshi ambalo limekuja kupigana. Limekuja kupigana saa hii. Hilo jeshi ambalo limekuja kupigana live na huyu mtu. Kwa jina la Yesu naingilia kati. Kwa jina la Yesu Kristo Sambaratisha hilo jeshi la kuzimu kwa jina la Yesu. Toka mwachie, toka mwachie. Nashusha moto katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia maisha yake. Yes. Jesus. Chia tumbo lake. Chia tumbo lake kwa jina la Yesu. My Jesus. Kuna hali imemvaa saa hii. Anahisi hofu fulani. Ni kama anasikia baridi lakini sio baridi. Ni kama anasikia baridi kwenye ulimwengu wa roho lakini sio baridi. Sio baridi. Ni kama anasikia baridi lakini sio baridi. Jesus. Jesus. Ni kama anasikia baridi lakini sio baridi. Ni kama anatetemeka lakini sio baridi. Sio baridi. My Jesus, sio baridi. Sio baridi. Sio baridi. Hebu kemea. Ni jeshi kubwa ambalo limeachiliwa kwenye hiyo vurugu. My God. My Jesus. Hebu tulia. Bado hiyo hali imepita, anaisikia kwenye tumbo lake, kwenye tumbo la chakula, kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake. Hiyo hali inapita kwenye tumbo, inapita kwenye tumbo. Sina namna ambavyo naweza nikakuelezea ukaelewa, lakini huyu mtu anaelewa hali hiyo, hali hiyo, hali hiyo. Ni kama mpaka mfumo wa mapigo ya moyo umebadilika. Ni kama mtu ambaye anaumwa, mtu ambaye ameumwa sana. Hii hali iko kwake sasa hivi. Ni kama mtu anayeumwa sana, kama mtu ambaye amepoteza kujiamini, kama mtu ambaye ana hofu ya kusikia kitu fulani kibaya, lakini imeanza sasa hivi. Hii ni vita ambayo inapiganwa sasa hivi. Yaani wanapigana, wapo sasa hivi. Jesus. Na hii hali inaleta kwake mabega yake kama yanachoka. Mabega. Kama amebeba mzigo lakini hajabeba mzigo, lakini hiyo hali ndani yake inasababisha kama mabega yanachoka. My Jesus. Jesus. Na kichwa chake upande wa kuume kinauma kwa ndani. Kichwa chake upande wake mmoja wa kichwa, upande wake wa kuume kinamuuma sasa hivi. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Kuna agano ambalo Mungu aliingia na wewe.
Na Mungu analiingilia, anaangalia hilo agano kukusaidia kwenye hii vita. Agano ambalo Mungu aliwahi kuingia na wewe. Mungu analiangalia hilo agano juu ya hii vita, kwa sababu sio vita nyepesi kwake, na Mungu anaangalia hilo agano lake kukusaidia. Hii vita endapo tungelikuwa vita hii inaweza ikapelekwa kwa mtu mwingine, yamkini ungekuwa hata uko sehemu nyingine kabisa. Agano la Kristo Yesu juu yako. Jesus. Jesus. Kuna kipindi ambacho Mungu aliwahi kusema naye ya kwamba usiogope, sintakuacha. Mungu analiangalia hilo neno hilo. Aliwahi sema naye. Aliwahi sema naye ya kwamba usiogope, sintakuacha. Hii vita Mungu anakusaidia kwa ajili ya hili neno ambalo alisema. Kwa hiyo hawezi akamwacha kwa sababu watajitwalia utukufu hawa. Mungu Jesus. Nasikia hasira ya Roho Mtakatifu ndani. Jesus. Jesus. Mungu ana kazi naye. Mungu ana kazi na huyu mtu. Isingelikuwa agano ambalo Mungu aliingia na yeye, na isingelikuwa kazi ambayo Mungu anayo na huyu mtu, wangeshamuua. Hebu kemea katika jina la Yesu. Wivu wa agano lako Mungu. Yes, nguvu za Mungu zinapita. Angalia, nguvu za Mungu hazijaanza juu ya kichwa chake, zimeanza kwenye kisigino. Zinapitia kwenye kisigino chake. Kwenye kisigino. Yes. Mwachie. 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 Enyi wakuu, enyi wakuu, enyi wakuu, enyi wakuu, enyi wakuu, enyi wakuu wa giza, enyi wakuu wa giza, hizo mamlaka zenye nguvu zinazohusika kwa jina la Yesu, toka, achia maisha huyu. Na liita lili agano la Mungu aliye hai juu ya maisha yake. Agano hilo kumpigania saa hii. Agano hilo kumpigania saa hii. Agano hilo kupigana upande wake saa hii. Saa hii. Saa hii. Hata kufa ataishi. Hata kufa ataishi. Hata kufa. Hata kufa. Hata kufa ataishi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema sintakufa nitaishi. Sintakufa bali nitaishi. Sintakufa bali nitaishi. Wala Kristo hata niacha niangamie. Wala Kristo hata niacha niangamie. Katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Amen. Hebu shika sadaka yako. Tuseme neno alafu tuachilie sadaka, alafu nikuletee neno la Kristo kwa dakika chache tu, alafu tumalize. Mtakatifu uliye hai, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo Kristo tunakuja nazo mbele zako e Bwana.
Naomba ukapata kuhusika kwa ajili ya kila mtoto wako kuitakabali sadaka yake kwenye madhabahu yako. Ninaomba Mungu ukajitwalia utukufu kwenye maisha yake, na jina lako likapate kutukuzwa ndani yake, na ukurasa mpya ukapate kufunuliwa kwenye maisha yake kwa ajili ya mapenzi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Amina. Karibu kwa ajili ya sadaka kwa haraka, kwa sababu muda wetu umeenda sana, katika jina la Yesu. Na wakati unaleta sadaka yako kwenye madhabahu, ni kukaribishe kama wewe ni mgeni, ndio mara yako ya kwanza au ya pili au ya tatu kufika mahali hapa. Tunakukaribisha kwenye ibada ya siku ya leo, na tunakutana mahali hapa kila siku za Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi. Muda ni saa 9 maombi yetu yanaanza na tunamaliza ibada saa 12 za jioni. Kila siku za Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi tunakuwa hapo mahali hapa kwa ajili ya ibada, na tunaanza ibada saa 9, tunamaliza ibada saa 12 za jioni. Basi Kristo Yesu na akupe neema kwa ajili ya utukufu wake, ili kwamba basi uweze kufika na uweze kusikia kile ambacho Mungu amekusudia ukisikie kwa ajili ya ufalme wake. Lakini tunarusha vipindi kupitia redio Sunrise Radio kwa masafa ya 94.9 FM kila siku za Jumapili saa 3 usiku mpaka saa 4 tunakuwa na kipindi cha lisali moja. Basi Roho wa Kristo pia akuwezeshe na akupe neema kwa ajili ya kuweza kusikia na kufuatilia hivyo vipindi ambavyo Mungu anatufundisha. Naamini katika Kristo Yesu kuna jambo jipya ambalo utalipata kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko tayari nizungumze mambo machache kidogo? Hebu tuombe. Tunakushukuru Baba wa utukufu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, unayetupa neema izidio, unayetupa ushindi wa kipekee. Tuko mikononi mwako siku ya leo, ukatufundishe yale uliyokusudia kutufundisha kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na siku maalum kwa ajili ya maombi ya wanafunzi. Amina, ya wanafunzi. Lakini yatakuwa sio maombi ya kikawaida kama ambayo tumezoea kufanya. Yatakuwa ni maombi ya tofauti kwa ajili ya suala la kielimu. Amina. Na itakuwa ni somo ambalo tutagusa mikono yao kwa ajili ya kushikilia kile cha Mungu kwenye suala la kielimu na kwenye mfumo wa maisha yao ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize tena kwa makini. Yatakuwa ni maombi maalum kwa ajili ya wanafunzi. Kwa ajili ya wanafunzi. Ni kwa ajili ya kushughulikia mikono yao ili waweze kushika kile cha Mungu kwa ajili ya kesho yao, kwa ajili ya kushika kile cha Mungu kwa ajili ya kesho yao, lakini na kwa ajili ya kushughulikia kwao waweze kushika suala la kielimu. Kwa sababu maandiko yanasema mshike sana. Kwa hiyo lazima mikono ikapate kuhusika. Kwa hiyo tutakuwa tuna maombi hayo, nitakutangazia. Kwa hiyo anza kuliweka vizuri juu ya watoto wako ya kwamba tutakuwa na hayo maombi. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ya kung'oa kila chochote cha giza. Haleluya. Tutakuwa ni maombi ya kung'oa kila pando lolote la uharibifu la giza.
ambalo limeanzia kwa baba, limeanzia kwa mama, limepita kwa walimu, limepita popote. Nataka hiyo siku mtoto akitoka hapa atoke akiwa mtu mwingine kabisa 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 kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba sana jambo hilo liweke ndani ya moyo wako, na nitakueleza siku ambayo tutakuwa na hayo maombi katika jina la Yesu. Tutamwona Mungu tena kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Amen. Okay. Somo ambalo tunalitazama ni kwa habari ya hatua mpya, na hatua mpya tunatazama pia kwa habari ya mguu, ya kwamba miguu kwenye ulimwengu wa roho inahusika kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya kumpeleka kwenye hatua mpya kwenye maisha yake. Miguu inahusika kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kumpeleka mtu kwenye hatua mpya kwenye maisha yake. Na tumepita kutazama suala la miguu katika maeneo mbalimbali, lakini saa hii natamani nikuonyeshe eneo moja tena siku ya leo, kwa sababu tuliweza kuangalia kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 23 ule mstari wa 7. Nitaomba usome pale. Nitaomba usome pale kitabu cha Isaya ile sura ya 23 ule mstari wa 7, 23:7. Maandiko yanasema hivi: Je, huu mji wenu wa furaha ambao mwanzo wake ulikuwa tangu siku za kale, ambao miguu yake ilimchukua akae mbali sana. Hebu sema, ambao miguu yake ilimchukua akae mbali sana. Sasa hapo ameweka alama ya ulizo ama swali. Miguu yake ilimchukua akae mbali sana. Nataka utafakari ya kwamba miguu yake ilimchukua akae mbali sana. Na asemi ya kwamba huyu mtu alikaa mbali, lakini analitumia neno hili ya kwamba miguu yake ilimchukua. Ama kwa tafsiri nyingine, maamuzi ya kuwa mbali au kuwekwa mbali hayakuwa mapendekezo ya nafsi yake, yalikuwa ni maamuzi ya miguu yake. Ya kwamba miguu ndio iliyomchukua ikamweka mbali. Sio yeye tu aliamua kukaa mbali, miguu iliamua juu yake awekwe mbali. Sasa miguu inawezaje ikaamua juu ya maisha ya mtu na mtu asiamue juu ya miguu yake? Miguu inawezaje ikaamua juu ya maisha ya mtu awekwe mbali au asiwekwe mbali? Miguu ya mtu inawezaje ikaamua juu ya maisha yake na sio huyo mtu aamue juu ya miguu yake? Miguu ina uwezo wa kuamua mtu huyo awe mbali na vitu mbalimbali. Miguu inaweza ikaamua awe mbali na mafanikio, awe mbali na amani, awe mbali na vitu fulani, awe mbali na jambo fulani. Miguu yake inakuwa ina uwezo wa kuamua.
Na inakuwaje sasa na uwezo wa kuamua? Inaweza ikafanya maamuzi endapo kuna anaye icontrol au anayeiendesha miguu hiyo. Kwa hiyo anayeiendesha miguu ya mtu ndiye anayeamua au ndiye anayeweka nguvu kwenye miguu ya kwamba miguu yake ielekee wapi au isielekee wapi. Hii ndio maana unaweza ukakuta ya kwamba mtu anaweza akaamua asiende kwenye maombi, akaenda sehemu nyingine, alafu akajuta, sasa kwa nini nimeenda kwa hivi, kwa nini sijaenda kwenye maombi? Au muda umeisha, kwa nini sijaenda kwenye maombi? Maana yake yeye hakuwa na maamuzi tu, isipokuwa miguu yake inafanya maamuzi juu ya kitu gani ambacho anapaswa kusikia ama asisikie. Ndio maana nikakuonyesha kwenye kitabu cha Amosi ya kwamba Ibilisi anachohusika nacho juu ya mtu hiyo, anahusika kushikilia miguu yake na nini? Na sikio. Maana maandiko yanasema ni heri akaribie ili afanye nini? Apate kusikia ili aweze kuponywa. Ibilisi anajua wazi kabisa ya kwamba ukija utasikia, ukisikia utaponywa. Na sasa ili aweze kuzuia usisikie, atahusika juu ya miguu yako ili isije ikakaribia. Ataweka aidha aweke uzito kwenye miguu yako, ataweka uzito kwenye miguu yako ya ndani, afu nasikia uzito, na uzito unapokuwa kwenye miguu ya ndani ni rahisi sasa miguu yako ya ndani kufanya maamuzi juu ya miguu yako ya nje na kutengeneza uzito wa kutaka kwenda mahali hapo. Unajikuta kwamba aidha huyu mtu alale au apelekwe kwenye kitu kingine ili asije akasikia. Lakini kinachohusika ni miguu yake. Na ndio maana tumeangalia kwamba Ibilisi anatega mtego njiani, alafu mtambo unaingia kwenye mguu wa mtu. Kwa hiyo pia ule mtambo pia kwenye mguu wa mtu unamsababisha mtu ama miguu ya mtu kufanya maamuzi juu ya maisha yake. Kufanya maamuzi juu ya maisha yake. Yaani kama vile ambavyo tuliangalia kwenye mikono ya kwamba mikono ya mtu inakataa, sio mtu anakataa, mikono inakataa kufanya kazi. Maana yake vivyo hivyo pia na miguu inaweza ikafanya maamuzi ya kwamba huyu mtu awe wapi. Ndio maana utasoma sehemu nyingine kwamba miguu yake ni mepesi kumwaga nini? Kumwaga damu. Yaani ni mepesi, yani kuna mahali ambapo miguu inaweza ikawa mepesi kwenda, lakini kwenye mambo mengine inakuwa mizito kwenda. Inaweza ikawa ni mepesi kwenda kwenye jambo fulani ambalo sio la kiungu, lakini ni mizito kwenda kwenye mambo ya kimungu. Miguu inakuwa mizito, maana yake inakataa mambo ya kimungu, inakataa mambo fulani, lakini inaweza ikawa mepesi kwa ajili ya kukimbilia uovu au kwa ajili ya kwenda kwenye njia ambazo hazifai, na kwa jinsi hiyo ni maamuzi ya miguu. Kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura ya 38, angalia pale. Nyakati wa Pili sura ya 33 kama sitakosea. Nyakati wa Pili sura ya 33, hebu tuangalie 33 mstari wa 8. Nyakati wa Pili sura ya 33 mstari wa 8. Angalia hapo. Kwa hiyo kama adui atakapoishika miguu ya mtu, kwa hiyo pia anaweza akakontrol miguu yake, akaizuia isipige hatua kwenye maeneo fulani, aso isipige hatua kwenye kukua kiroho, asipige hatua kwenye kukua uchumi, asipige hatua kwenye mabadiliko fulani au kwenye kuingia kwenye hatua fulani ama kwenye kuingia kwenye hatua mpya. Mstari wa 8 umefika? Angalia anachosema pale. Hebu soma 1 2 3. Wala Anasema wala sintawaondoshea miguu tena watu gani? Katika nchi. Sintawaondoshea tena miguu. Umeona hilo neno? Sintawaondoshea miguu tena katika nchi niliyowaagizia baba zenu. Kwa hiyo kuna mahali ambapo mtu anaweza akawa aliahidiwa, ili afike lazima awe na nini? Kwa hiyo akiondolewa miguu hata kuwa na uwezo wa kufikia kwenye hatua au kwenye ahadi ambazo Mungu alifanya nini? Alimwahidi yeye au aliwaahidi baba zake, hataweza kufika huko. Hapa Mungu anasema ya kwamba sintawaondolea miguu. Kwa hiyo unaweza ukaondolewa miguu kwenye ulimwengu wa roho, na matokeo ya kuondolewa miguu hataweza kufika kwenye zile ahadi, kwa sababu hao watu walikuwa wameahidiwa na Mungu ya kwamba watafika mahali fulani, watakuwa watu fulani. Kwa hiyo wakiondolewa miguu wanapoteza ule uwezo wa kwenda kumiliki ahadi za Mungu, uwezo wa kwenda kumiliki. Kwa hiyo miguu kwenye ulimwengu wa roho inakuwa haipo, kwenye ulimwengu wa mwili ipo. Matokeo hawataweza kuingia kwenye hatua mpya. Mtu mmoja akawa ananiuliza, hivi nina miguu kweli? Nina miguu kweli? Kwa nini? Ukishughulikiwa miguu hutoweza kuingia kwenye hatua mpya. Hutoweza kuingia kwenye ahadi ambazo Baba alikuahidi uweze kuingia. Lakini kwenye suala la kushughulikiwa miguu pia linategemeana na miguu yako pia ni ya sampuli gani, aina gani, lakini pia inatoa nini. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura 10, Ufunuo wa Yohana sura ya 10. Hebu angalia, nikuonyeshe vitu kadhaa hapa. Nikuonyeshe vitu hapa. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 10, ule mstari wa kwanza, muangalie huyu malaika hapa, alafu tutaenda kwenye nyuma kwenye Habakuki kama sitakosea. Anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua. Hebu nisomee na miguu yake. Miguu yake, na miguu yake kama nguzo za nini? Za moto. Miguu kama nguzo. Hebu sema miguu kama nguzo. Rudia tena. Kwenye ile Habakuki 3:5 anasema na huyu mtu kwenye miguu yake yanatokea makaa ya nini? Ya moto. Unaona? Huyu malaika miguuni mwake unatoka moto. Huyu mtu hapa kwenye Habakuki anasema ya kwamba na miguu yake inatoa makaa ya nini? Ya moto. Makaa ya moto. Ndio maana umewahi unasikia pepo yanalalamika ya kwamba unatuunguza, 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 unatuunguza. Kwa nini yanaunguzwa? Mapepo yanakaa wapi? Yesu amesema au hizo nguvu mtakanyaga nyoka na nini? Maana yake hawa nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa tafsiri nyingine, hizo nguvu ziko wapi? Ziko chini ya nini? Chini ya miguu. Kwa hiyo anaposema unawaunguza, maana yake kuna nguvu inayotoka kwenye miguu, ama kuna moto ambao unatoka kwenye nini? Kwenye miguu kwa ajili ya kuwachoma, kwa ajili ya kuwaunguza. Kwa hiyo huyu malaika yeye kwenye miguu yake ulikuwa unatoka moto. Kwenye Habakuki anasema miguu yake huyu mtu pia ilikuwa inatoa makaa ya nini? Ya moto. Kwenye miguu yake kulikuwa kunatoka makaa ya moto. Hebu angalia ule wimbo ulio bora, Wimbo Ulio Bora ile sura ya 5. Nakuonyesha hichi kitu tu hapa. Wimbo Ulio Bora ile sura ya 5. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora ile sura ya 5. Nataka usome ule mstari wa 15. Ule mstari wa 15. Sura ya 5, Wimbo Ulio Bora, ule mstari wa 15. Umefika? 1 2 3, soma kwa sauti. Kuna mtu hajafika. Wimbo Ulio Bora ni kitabu ambacho kiliandikwa na Sulemani. Kwa hiyo kiko kwenye mbele ya kitabu cha nini? Cha Mithali. Sawa eh? Mbele ya kitabu cha Mhubiri, sio Mithali. Mithali, alafu nakuja Mhubiri, alafu ndio nakuja Wimbo Ulio Bora. Umefika? Aya, soma. Rudia kwa sauti kwanza hapo. Rudia tena kwa sauti. Rudia tena kwa sauti. Rudia tena kwa sauti. Ehe, B. Eh? Eh? Miguu yake ni kama nguzo za marimari zilizowekwa juu ya misingi ya dhahabu, zilizowekwa juu ya misingi ya nini? Dhahabu. Kitu gani hicho? Kitu gani hicho? Kitu gani hicho? Alafu anaendelea kuzungumza pale chini, sura yake ni kama Lebanoni na ni bora mfano wa mwerezi. Nataka uone huo mguu hapo, ambao kwenye zile ndoto ambazo watu waliota ambazo tulizisikia, kuna mmoja ya aliota kwamba miguu yake ni ya nini? Ya dhahabu. Hapa akizungumza mguu ambao ni wa dhahabu hivyo au wa marimari. Marimari anayosema ni mawe ya thamani yanayofanya nini? Yanayowaka. Miguu yake. Miguu yake. Ambayo sasa ukisema ya kwamba miguu yake hivyo ni kama nguzo hivyo, anamaanisha upande mwingine ya kwamba miguu yake ni miguu ya nini? Ya thamani. Okay. Kama ni miguu ya thamani inamaanisha nini? Ya kwamba miguu yake ina vitu ambavyo ni vya kipekee ambavyo si vya kikawaida. Ya kwamba sawa kuna miguu tofauti tofauti ya watu, lakini huu mguu ni mguu ambao si wa kawaida. Niliona mtu mmoja akiwa anakimbizwa na jeshi kubwa sana, kubwa sana. Lakini ile jeshi wakao wanamrusha risasi, na mpaka hilo jeshi wala hata sio la Tanzania, yani muonekano wa hicho nilichokiona hata sio jeshi la Tanzania, ni jeshi la nchi nyingine kabisa, na combat walizovaa ni za, mpaka ikabidi nitafute kuangalia combat za nchi tofauti tofauti, nikakuta combat za nchi hiyo ni nchi fulani, sio Afrika, ni nchi ambayo ina nguvu duniani. Lakini wanaishambulia kupiga risasi kwenye miguu na kwenye mapaja.
Na nikashangaa kitu, waliokuwa wanamkimbiza sio tu walikuwa wanamkimbiza hivyo na risasi na nini, walikuwa wanamkimbiza na wanyama fulani. Lakini ikatokea kitu mbele yake kikafunika miguu yake. Kikafunika miguu yake. Wale wanyama ambao walikuwa wanaachiliwa na wale wanajeshi wanapiga risasi, lakini pia wanatumia wanyama, wale wanyama hawakuweza kuikaribia miguu yake. Ikanisumbua ya kwamba kwa nini miguu hii inafuatiliwa kwa nao watu. Afu Mungu akanipa maana zake. Lakini kati ya kitu kimojawapo ni thamani ya kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha ya huyu mtu ambacho kimeambatanishwa na miguu yake. Ambacho kimeambatanishwa na miguu yake. Kwa hiyo unaposema ya kwamba miguu yake ni kama nguzo, lakini imewekwa misingi ya dhahabu. Misingi. Maana yake msingi ni kitu kisichoonekana, si ndio? Ya kwamba kisichoonekana ni cha thamani sana kwa habari ya miguu ama kwa habari ya maisha ya huyu mtu. Na hiyo ndio iliyosababisha hata hao watu wakawa wanapambana juu ya nini? Juu ya hii miguu. Na hii ndipo unaporudi kujiuliza ya kwamba wewe miguu yako ni ya namna gani? Miguu yako ni ya namna gani? Maanake kama miguu yako sasa ni ya thamani kwa kiwango hicho, je, unafikiri ya kwamba maadui wanaotazama maisha yako, kusudi la kuwepo hapa kwako duniani, kusudi la wito wako linasababisha miguu yako iwe ya wapi? Sasa huyu ni miguu lakini sio ya, ni miguu ambayo yenye nguvu lakini sio Tanzania. Miguu yenye nguvu lakini yani sio kwenye mipaka ya nini? Mipaka ya Tanzania ni kidogo sana kwa ajili ya huu mguu. Lakini ni mguu wenye nguvu ambao kwenye ulimwengu wa roho unagusa mataifa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini hayo mataifa, kwa nini hao maaskari ambao niliwaona sio wa nchi hii kwenye ulimwengu wa roho, kwa nini walikuwa wakule? Kwa hiyo ni miguu ambayo ina uwezo wa kupingwa, sio kwenye nchi yake, inapingwa kimataifa. Mungu aliye hai na aishikilie hiyo miguu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono wako juu ya miguu yako. Swali ambalo yamkini mtu anaweza akajiuliza, hivi mimi miguu yangu ni ya namna gani? Ama miguu yangu ikoje? Miguu yangu ikoje? Na ukiona kama tulikuwa tunaomba ombi ama unaomba ombi, Baba nionyeshe miguu yangu ikoje, na ukaonyeshwa miguu ya mtu mwingine, hilo ni fumbo la imani. Maana yake ni miguu yako ndivyo ilivyo. Lakini miguu yako ni ya namna gani? Funika macho yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Baba, wewe ambaye umetupa neema ya kuwa na watu wa Tanzania, wewe ambaye umetupa zawadi ya kuwa na watu wa namna hii wenye miguu hii kwenye familia ambazo yamkini hata hawajui ya kwamba kuna mtu mwenye miguu hiyo kwenye familia zao. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wenye miguu hii ambao umetupa, umenipa, nao kwa uchache wao duniani ukawaweka na ukamruhusu kuja mahali hapa. Ninakushukuru kwa sababu ni zawadi ya huo mguu kukanyaga hapa. Baba uliye hai, asante kwa kunipa kuona juu ya huyu mtu na juu ya huo mguu. Najua ni kwa sababu una makusudi makuu sana sana kwenye maisha ya huyu mtu. Basi Baba Mungu, ninaomba kwa ajili ya huyu mtu na kwa ajili ya huo mguu na kwa ajili ya vita vyake. Wewe shetani Lucifer, adui wa watu hawa duniani, adui wa watu hawa Tanzania, adui wa watu wenye miguu hii Marekani, usiyetamani kuona miguu hii ikiwa hai, ikileta matokeo mazuri, ikileta ishara kubwa, ikiachilia upendeleo na utajiri kwenye maisha ya wengi. Leo ninajua Lucifer unasikia. Ninajua Lucifer unasikia. Ninajua ewe shetani unasikia. Umeshika huu mguu. Na wewe usemi ya kwamba umeshika mguu. Unasema ya kwamba nimeshika dhahabu. Ninatoa amri, achia dhahabu. Achia dhahabu. Achia dhahabu. Achia dhahabu. Hebu kemea. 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 Kemea tumalize. Kemea tu. Achia dhahabu. Huyo anaachia. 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 Wewe kemea tu, anaachia. Kemea tu. Kemea tu. Kemea tu. Kemea tu. Kemea tu. Kemea tu. Achia. Achia dhahabu, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo aliyepewa huo mguu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na amuru wa mguu uachiliwe, na amuru wa mguu uachiliwe kwa jina la Yesu. Achia huo mguu, achia dhahabu kwa jina la Yesu. Zile falme zinazofanya vita Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizo falme ziachie, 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 ziachie. Achia huo mguu, achia huo mguu. Mnaosema tumeshika dhahabu, tumeshika mguu wa thamani, tumeshika mguu wa kimataifa, tumeshika mguu wa kimataifa, tumeshika mguu mkubwa, tumeshika mguu kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, achia dhahabu. Wewe choka unaemeza dhahabu, wewe choka unaemeza dhahabu, achia, toka. My God. Kemea, kemea, bado kemea, tunamaliza, kemea, tunamalizia. Hao watu usifikiri ni kirahisi rahisi hivyo. Hebu kemea kwa jina la Yesu. Hizo falme kutoka kwenye hizo nchi, hizo falme kwa jina la Yesu kutoka nje ya mipaka, kwa jina la Yesu. Wana hilo jeshi ambalo limeachiliwa kushambulia miguu, hilo jeshi ambalo limeachiliwa kuzuia, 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 kwa jina la Yesu Kristo, juu ya mipaka ya kesho yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka, toka, achia, toka, toka, achia mguu, toka, achia mguu, toka, achia mguu. Hebu kemea, wacha kushangaa. Hakuna mtu anayejijua ya kwamba mguu wake ni wa namna gani. Hujui, wewe kemea. Usifikiri ya kwamba ukiwa na mguu wa namna hiyo ni ngumu sana kwenye maisha yako. Kama ibilisi ataushikilia, ni ngumu sana kuona neema. Unaweza ukajikuta maisha yako ni ya vita. Kuzaliwa kwako ni vita, kuishi kwako ni vita, kuokoka kwako ni vita, biashara ni vita, kuolewa ni vita, kuishi ni vita, kila kitu vita. Kemea tu. Kemea. Hayo majeshi yaliyoachiliwa. Majeshi, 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 majeshi yaliyoachiliwa, majeshi ya Kimarekani kwenye ulimwengu wa roho, majeshi ya kimataifa kwenye ulimwengu wa roho. Achia mguu, achia mguu, achia mguu, achia mguu, achia, achia mguu, achia mguu, achia mguu kwa jina la Yesu, achia mguu kwa jina.